Mtazamaji wa Yagomba TV, nataka leo nikuoneshe kuhusu pia vyombo vya kulishia chakula cha kuku.
You are watching the Yagomba TV. Please subscribe.
Vipo vya aina mbalimbali ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakitengeneza, vipo pia vikiuzwa madukani, lakini vipo pia njia rahisi ya kuweza kutengeneza vyombo vya kulishia chakula. Kwa kawaida vyombo hivi, ukiangalia chombo hichi kuku akiwa anakula, mtazamaji wa Yagomba TV, ukiangalia chombo hichi utaweza kugundua kwamba ni kati ya vyombo ambavyo kuku wanakuwa kwa free kuweza kuvitumia kwa urahisi, vyombo vya kulishia chakula. Kwa hiyo chakula huwa kinawekwa ndani humu, huwa kinawekwa ndani chakula humu kama unavyoona, huwa kinawekwa chakula ndani, mtazamaji wa Yagomba TV, huwa kinawekwa humu, kinamiminwa humu chakula, kinamiminwa humu. Baada ya hapo anakuja anakula kama unavyoona, wanakula na wengine wanakula. Kwa hiyo kuku anapokuja anaweza kukaa hapa juu. Hii sehemu hii inatumika kama bembea, anaweza kutumika kama bembea ambapo wao huwa wanasimama hapa kama bembea. Lakini sehemu nyingine pia katika hivi vyombo vya kulishia, mtazamaji wa Yagomba TV, huwa wengine pia wanatumia kuku kuweza kama sehemu ya kujikinga na baridi. Kwa mfano kama jibanda lako na baridi kwa chini, wakati wa usiku huwa wanakaa juu. Kwa hiyo kujikinga, huwa wanapenda sana kuweza kukaa sehemu ambayo iko juu, mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo ni vizuri sana kama utakuwa na uwezo utengeneze vyombo vya namna hii, kama utaweza kuwa na uwezo, kwa sababu vinadumu muda mrefu na kwa sababu ni mbao, lakini vile vile pia unaweza ukawalisha kuku wengi kwa wakati mmoja. Kwa mfano kama unavyoona kama hivi, mtazamaji wa Yagomba TV, utagundua kwamba unaweza kuona kwamba kuku hapa karibia 20 wanaweza kukaa na kuweza kula chakula hichi kwa kutumia chombo kimoja. Na kuna hasara ya kuwa na vyombo vichache kulingana na idadi ya kuku ambao ulionao. Kama una vyombo vichache na kuku uko nao wengi, ni kwamba ule ulaji wa chakula itakuwa kuku wengine wanakula sana, wengine wanakula kidogo. Kwa hiyo ile haitokupa matokeo mazuri. Hakikisha vyombo unavyokuwa unavitumia kwa ajili ya kulishia vinawasaidia wao kuweza kupata chakula chote kwa pamoja na kuweza kushiba. Kwa hiyo kama una uwezo pia hauwezi kutengeneza vyombo kama hivi, nenda madukani wanauza moja kwa moja, unaweza kununua vyombo vingi vya kulishia. Kwa hiyo kwa namna hiyo utaweza kusababishia mtazamaji wa Yagomba TV kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu chakula watakuwa wanakula kingi kwa pamoja na matokeo yatakuwa mazuri sana.
You are watching the Yagomba.
Endelea kuangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, lakini kwa wanaopenda unaweza kunitafuta kupitia namba ya simu ambayo ni 0762956366. Hii hapa ni Yagomba TV na nilikuwa nakuonesha jinsi ya kuweza kutengeneza sehemu ambayo unaweza kaitumia kwa ajili ya kulishia chakula cha kuku.
You are watching the Yagomba.
Mtazamaji wa Yagomba TV. Asante sana na endelea kuangalia Yagomba TV.